Breez Online TV, the world comes to you.
Kwanza niwasalimie wote, habarini za asubuhi. Kama ambavyo mmeona tangazo langu jana na leo, kwanza nishukuru sana kwa ndugu waandishi wa habari wote ambao wamekubali kuitikia wito, kwa sababu jana nilitangaza ningeweza kuongea na waandishi wa habari leo saa 5 na ndio saa hizi, ndio maana tumekutana hapa. Ndugu wanahabari, nazingatia itifaki inayowahusu na wote nawasalimia kwa pamoja. Nimeomba kukutana nanyi leo ili kupitia kwenu niweze kupeleka ujumbe wangu kwa wananchi wenzangu na hususan wanachama wa Chadema juu ya azma yangu ya kugombea na kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu, mwenyekiti wa nne toka kianzishwe chama hicho. Ndugu wanahabari, yamesemwa mengi juu yangu na watu wasionitakia mema ndani ya chama chetu na nje, lakini mimi binafsi na labda wengine kwa upeo wao mdogo wamesema mabaya wakiamini wako sahihi. Ndugu wanahabari, ninaomba muwafikishie ujumbe huu kuwa sina kinyongo nao hata kidogo na nimewasamehe bila masharti yoyote. Naona ni wajibu wangu kuendelea kutoa elimu juu ya hatua yangu hii. Ndugu wanahabari, nimeamua kugombea na kuenzi na kuishi dhana ya demokrasia ambayo na jina lake na ndio jina la chama chetu. Nchi yetu inazo sheria zinazompa kila mwananchi mwenye akili timamu fursa ya kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nimeamua nitekeleze haki hiyo bila kusukumwa na mtu yeyote. Aidha, ninaamini katika ushindani kwani haulazimishwi. Ndugu zangu wagombea na washindani wangu, kuweka ahadi ambazo mwisho wa siku hutumika kuwapima. Uchaguzi usio na ushindani hutoa viongozi ambao mwisho wa siku hudai kuwa kwanza sikutaka ila nilishurutishwa. Ushindani hukuza ubunifu, umakini, na hata nilianza kuona haja ya kugombea baada ya kumshuhudia mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe akituambia kwamba asingependa aendelee kuwa mwenyekiti wetu na kwamba anatamani angeacha nafasi hiyo ili kumwachia mtu mwingine aendeleze yale mazuri ambayo aliyafanya. Nikaona ipo haja ya kumpokea kijiti, hasa baada ya kueleza kwa kina mazila ambayo amepitia kwa kipindi vilivyotangulia. Nikaingiwa na huruma, nikaamua kuwa Simon wa Kirene kwa watu wa Kristo watafahamu, mtu aliyemsaidia Bwana wetu Yesu Kristo kupokea msalaba wakati anaenda kwenye hukumu yake. Ninajua fika Mheshimiwa Mbowe amefanya mengi mazuri kwa chama chetu, ila kama binadamu huchoka na kuhitaji usaidizi. Nimeamua kumsaidia. Ninawashukuru sana wale wote walioniunga mkono licha ya msimango na matusi walioelekeza kwangu. Ninataka viongozi waelewe uongozi ni dhamana, na ukiomba hiyo dhamana na ukipewa uithamini. Na ndio maana nimegombea ili isije ikatokea tena visingizio eti sikutaka kuelimishwa tu. Ndugu zangu wanahabari, sababu ya mwisho ni nia yangu kuimarisha zaidi ngazi za chini za chama chetu. Ninao mtazamo kuwa uzito unaotolewa sasa kwa ngazi za mikoa, wilaya na majimbo ni mdogo kulingana na umuhimu wa ngazi hizi kwenye ujenzi wa chama chenyewe na nafasi ya ngazi hizo katika mambo ya uchaguzi na kisiasa. Ninaamini nikipata fursa ya kuwa mwenyekiti wa Chadema katika hili, kwa kubaini na kupata njia mbalimbali za kuimarisha ngazi zetu za mikoa mpaka chini kabisa wilaya pamoja na majimbo yetu kichama. Niwashukuru sana, na baada ya hiyo taarifa yangu fupi kwenu, nikaribishe sasa maswali. Asante. Ndugu yangu kwamba hakuna marefu yasiyo na mwisho. Kwanza ili ulifahamu, na ninaamini sana hatua tuliyoichukua kama chama kuamua kujitoa au vyama vya upinzani kuamua kujitoa ilikuwa ni mwafaka wakati huu, kwa sababu kama umesikia sababu zetu za mwisho kabisa kwamba tunahitaji kwenda kwenye meza ya mazungumzo ili tuweze kuona mustakabali wa chama chetu. Kwa hiyo ninaamini nikiwa mwenyekiti nitashawishi wenye viti wenzangu wa vyama vya upinzani ili tuone namna ya kukaa na chama kinachoongoza sasa, kwa maana ya chama dola kwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kukaa pamoja na kuona mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo siamini kama tunapita kwenye wakati mgumu, isipokuwa tunahitaji kukaa pamoja sasa na kujadili mambo yetu yanayotuhusu kitaifa. Mimi naomba nimjibu kwanza kipekee. Kwa mfano hili la swala la historia kuvuruga chama, mimi kwangu hiyo naweza nikaona ni perception. Ni perception tu, mitazamo ya watu. Sina hakika sana kama kuna watu wamejipanga kwa ajili ya historia kuvuruga chama. Sisi tuna katiba inayotuongoza, na kama kuna watu wanakivuruga chama, sitegemei mpaka sasa hivi wangekuwa ndani ya chama chetu, labda wangekuwa wameshafukuzwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna watu wana mpango wa kuvuruga chama, isipokuwa pia tunapokuwa ndani ya hivi vyama sio nafasi pia ya kuchaguliana marafiki. Ninaweza nikawa na rafiki wa aina yoyote.
Tukawa tuna misimamo, tuna itikadi zinazofanana na mambo mengine. Kwa hiyo siamini sana kwenye watu wanaofikiri kwamba ni yao kuvuruga chama. Kuhusiana na swala la Mheshimiwa Sumaye, ni kweli, lakini si kweli kwamba nimekutana naye ili niweze kumshawishi na yeye achukue fomu. Kama ana wazo la kuchukua fomu, hilo ni lake. Lakini mimi nilipanga leo nitaongea na waandishi wa habari. Kama unavyotambua, Mheshimiwa Sumaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo kabla sijaongea ilikuwa lazima ni consult, nikutane na watu ambao ninaamini wana busara ya kunishauri ili niweze kujua ninakwenda kuongea nini na waandishi wa habari. Hiyo ndio ilikuwa lengo la mkutano wetu wa jana. Kuhusu yeye atachukua fomu ama hatachukua, ili sina uhakika. Lakini nataka nikuhakikishie, nimejipanga kwa ajili ya kugombea na sitajitoa. Uamuzi utakwenda kufanyika ndani ya ukumbi kwa kufuata taratibu zetu kama zilivyo. Hilo naomba nikuhakikishie kabisa. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu 10, watu 20, that one I don't know and I don't care. Mimi tu mwenyewe nimesema kwa nafsi yangu. Na kama utakumbuka nimetangaza muda mrefu sana kutoa nafasi kwamba nitakwenda kugombea. Na tumebakisha sasa hivi takribani siku kama 25 kwa sababu uchaguzi wetu mkuu utafanyika tarehe 18, lakini sina nia ya kujitoa kwenye hiyo nafasi mpaka sasa kwa sababu sioni haja ya kufanya hivyo, na nilishasema toka mwanzo kwamba nimesimama ili kutumia haki yangu ya kikatiba. Kwa hiyo uhusiano wangu na Sumaye ni wa kikazi, kwa sababu Sumaye na mimi wote ni wajumbe wa kamati kuu. Na kama utakumbuka majuzi tulikuwa tuna mkutano wetu sisi wa kamati kuu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja hata wajumbe mmoja, wawili au watatu kukutana na kuongea. Lakini pia kwenye haya mambo ya uchaguzi lazima kuna kuwa na makundi yanayoshawishi na makundi yanayokutana na kujadili mambo yao. Umeona mimi nimekutana na Sumaye, lakini naamini kuna watu wengine wamekutana na makundi yao kujadili mambo yao. Mimi najua nafuatiliwa na watu wengi, wanataka wajue nafanya nini wakati gani. Kwa hiyo unachokiuliza sasa hivi hakinishangazi, na ni kweli nimekutana na Mheshimiwa Sumaye, tumeongea, yeye ni mjumbe mwenzangu wa kamati kuu, lakini pia kwa kusisitiza na yeye ni mwenyekiti wa kanda kama ambavyo nipo mimi, na tuna mahusiano ya kikazi kwa maana ya kujenga chama chetu. Swala jingine, swala la dhoruba za CCM ambazo umesema hapa, kama umesikiliza vizuri wakati naisoma taarifa yangu kwamba hakuna marefu yasiyo ya ncha, na kila mwanadamu huwa anajaribiwa kutokana na kipimo alichopewa na busara aliyopewa na Mungu. Kwa hiyo itafika wakati yule mtu anapojaribiwa sana anaweza akashindwa. Kuna mambo mengi ambayo sisi tunajadili kwenye vikao vyetu vya kamati kuu ambavyo nisingependa kuyasema hapa kwa sababu ni mambo ya siri ya vikao. Lakini ninaposema hii, wanachama wengi na labda na wajumbe wenzangu wa kamati kuu wanaweza kuelewa ninamaanisha nini. Asante. Kwanza na nianze na moja ili niweze kukurekebisha kidogo. Sijasema kwamba Mheshimiwa Mbowe amenishawishi kugombea by implication, kwa sababu nadhani kuna wakati fulani nimeshuhudia zile clips za video zikisambaa zikimuonyesha Mbowe anawaambia watu kwamba angepata mtu ambaye anaweza kumsaidia basi yeye asingegombea tena. Nadhani mliziona ndugu waandishi wa habari. Sasa kufuatana na hiyo hakunifuata, isipokuwa mimi nilihisi kwamba ni kweli huyu ni binadamu na sasa kuna haja ya kujitokeza mtu akampokea. Na sijaona sehemu nyingine yote aliyokanusha lile neno lake. Kwa hiyo natembea na hilo neno kwamba alishawahi kutamka katika historia ya maisha yake kwamba akipata mtu ambaye anafikiri anaweza kumwachia chama basi atakuwa tayari kufanya hivyo. Na mimi nimejitokeza kama ambavyo alisema, nijitambulisha kwenu kama Simon wa Kirene, yule ambaye alimpokea Yesu msalabani sababu alikuwa amelemewa. Kwa hiyo na mimi nimejitokeza kusaidia katika hilo. Ili la kwanza. Swala la pili ni jibu moja kwa moja kutoka kwako, swala la madhila. Kama unavyosema kina Zitto na wengine walikutwa na madhila. Mimi siamini kwanza kwenye hilo na nimelisema mara nyingi. Bahati mbaya tu leo kuna gazeti moja limeandika, lakini wamesema Mwambe amesema haogopi kufa. Sikuwa na maana hiyo, labda nirekebishe mwandishi aliyoandika. Nilichokisema ni kwamba siamini kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Mbowe amekuwa akiwafanyia watu wanaogombea nafasi yake huko nyuma, isipokuwa tu ni mikutano ya kawaida labda ya kisiasa. Demokrasia sasa hivi imekuwa kuna vyombo vya ulinzi na usalama, ninaamini wanavilinda na mimi ni raia, kwa hiyo lazima kwa vote vile nalindwa kwa madhila hayo. Lakini hata Mheshimiwa Mbowe kama angekuwa amefanya hicho kitu kwa hali iliyopo sasa hivi ya kisiasa, lazima angekuwa amefunguliwa kesi na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu Watanzania wote na hasa nyinyi waandishi wa habari, mwafikishie Watanzania kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuna practice pure democracy. Hakuna figisu zote zinazofanyika dhidi ya mgombea mwenzio, na mbona mimi mnaniona sasa niko salama kwa kipindi chote cha ugombea wangu. Jambo jingine ambalo ningilisema hapa, ambalo chifu hapa ameuliza kuhusiana na swala la wazee. Ni kweli unahitaji kupata baraka kutoka kwa makundi mbalimbali ili uweze kutimiza hazima yako. Mimi nimewaapproach wazee mbalimbali wa ndani ya chama chetu, nimefanya ziara baadhi ya maeneo, nimekutana na wajumbe wa baraza la wadhamini, wakaniambia ni kweli sasa tumefika wakati kama kuna wewe unafikiri unataka kutumia haki yako ya kidemokrasia unaweza kwenda, hatuwezi kukuzuia. Kwa hiyo nina baraka ya wazee ndani ya chama. Asante. Na baada ya hapa leo nitakwenda ofisi za Chadema makao makuu, baada ya kutoka benki kwenda kulipia ili nikaikabidhi kwa wahusika wanisainie kitabu changu cha kwamba fomu hiyo nimeikabidhi kwao, ambayo nimetimiza masharti yote kama yalivyo kwenye hiyo fomu ya kugombea.
Unadhani wataipokea?
Wataipokea kwa sababu tuna practice democracy na wao ndio waliotangaza. Asante kwa maswali yote matatu. Nianze kujibu swali la dadangu hapa Aisha kwa kwamba anapata wasiwasi endapo sitashinda.
Nimejiandaje? Kwanza nataka nikwambie tu chama chetu kimekuwa sana na kuna watu wengi sana ndani ya chama wanaohitaji kufanya mabadiliko. Labda unaweza kujiuliza kwa nini niko hapa peke yangu. Watu wengi hawako tayari kujitokeza sasa kwa sababu wanapata hofu ya kushambuliwa kama ambavyo imetokea kwangu mimi. Lakini mimi nimeamua kuwa shujaa na nimekuja hapa makusudi. Nataka nikwambie kwamba nimejiandaa kushinda, sio kushindwa. Lakini pia ushindani una matokeo mawili, kupata na kukosa. Nilitoka Chama cha Mapinduzi kama ambavyo umesema na wewe pia, nikajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo miaka 4 iliyopita, lakini nimekuja huku nikaleta ushindi na nimeweza kujenga kanda yetu, na kazi niliyoifanya hata mwenyewe naiona, na watu wengi sasa hivi wakitaja kuhusu kanda ya kusini tunasikika kwamba Chadema imeingia kwa kwetu. Kwa hiyo nataka nikwambie sitaweza kurudi tena kwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu sikujipanga kufanya hivyo, isipokuwa nimeamua kugombea Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili ku-exercise ile democratic right, yani ku-exercise katiba yetu. Katiba yetu sisi nataka tufanye demokrasia na lazima tuchaguane kila baada ya muda fulani. Sasa wakati wa kuchaguana umefika. Isingependeza sana kama sisi tunadai demokrasia alafu tunaacha watu wengine tunawalalamikia kwamba watekeleze demokrasia wakati sisi wenyewe hatuonyeshi demokrasia ndani ya chama. Kwa hiyo nimesimama ili kuweza kuhakikisha tuna practice demokrasia yetu ndani ya chama chetu. Jambo la pili kuhusu swala la kanda. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda kama ambavyo ulisema, na ni kweli nimegombea tena, na juzi jina langu limepitishwa kwenda kugombea kanda, na uchaguzi wetu wa kanda utafanyika tarehe 1. Katiba yetu inaruhusu kuwa na vyeo viwili tofauti kwa ngazi tofauti, lakini ikikupendeza unaweza ukaamua kujiuzulu cheo kimoja. Kwa hiyo nitakwenda kuwa mwenyekiti wa kanda, Mungu akijalia nikapata kura za kutosha. Hata hivyo nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nikifanikiwa kuwa mwenyekiti wa taifa, basi nitajiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa kanda na makamu wangu ataendelea kutekeleza majukumu hayo mpaka pale tutakapofanya uchaguzi mwingine. Ndugu Saidi, swala la shutuma mbalimbali, swala la kuitwa CCMB, huu ni uoga tu wa kisiasa kwa sababu watu wamekuwa waoga. Unapotaka kwenda kufanya kwenye taasisi yoyote, unapojaribu kwenda kutaka kufanya mabadiliko, wale ambao utawakuta ndani mara nyingi wanaweza wasiwe comfortable. Utakumbuka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa imara zaidi baada ya watu mbalimbali kujiunga hapo kwao. Naweza nikakutajia wachache. Mheshimiwa Tundu Lissu hakuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilipoanzishwa mwaka 1992. Mheshimiwa Joseph Selasini hakuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Makamu mwenyekiti wetu wa Tanzania Bara Profesa Safari alikuwa ni mwanachama wa CUF, lakini sasa hivi ni naibu makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara. Hakuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia huko mwanzoni. Waasisi wa Chama cha Demokrasia wao walishajiuzuru kufanya shughuli za kisiasa, ambao ndio akina Mzee Mtei, marehemu Bob Makani na kundi lao jingine. Wengi walioko kule ndani sasa hivi wakiwepo akina Kom na wengine walitoka kwenye vyama mbalimbali. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeundwa na watu waliotoka kwenye vyama mbalimbali. Kuna watu waliotoka Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna watu waliotoka vyama vingine vya upinzani kwenda kutengeneza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na uimara wa chama na katiba yetu sisi inatambua kifungu cha 7 kwamba tutachukua watu mbalimbali wanaotoka kwenye vyama vya siasa na wasio wenye siasa, wenye maadili bora ya kiuongozi. Katiba yetu inatambua hivyo. Kwa hiyo umri wa mtu ndani ya chama sio determination, sio determinant ya kwamba yeye atakuja kuwa kiongozi bora. Mfano tu karibuni utatambua kwamba mgombea wetu mwaka 2015 alikuwa Mheshimiwa Lowassa, lakini Mheshimiwa Lowassa alipitishwa ndani ya wiki 2 au 3 toka alipotoka Chama cha Mapinduzi na akaleta mafanikio makubwa sana ndani ya chama chetu. Sasa mimi ambaye nimekaa kwa miaka 4, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu katika umri wangu wote niliokaa Chadema. Maana yake miaka 4 yote niliyokuwa Chadema nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini wakati huo utakumbuka nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini pia nilikuwa nimetoka kwenye Chama cha Mapinduzi nikaja kugombea nafasi ya ubunge, nikashinda kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, immediate nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa kanda, alafu baadaye nikawa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo kwa miaka 4 iliyopita nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Kuhusiana na document ulioniuliza inazohusiana na madai ya wabunge na mambo mengine, haya mambo kimsingi ni masuala ya kikatiba. Sasa ni kweli ulichokiona kwenye mtandao ni document ambayo moja kwa moja ilikuwa inanihusu mimi, kwa sababu sikuweza kuchangia michango yangu ya kikatiba kutokana na figisu ilikuwa zimeendelea ndani ya chama chetu, lakini nataka ni utaarifu umma huu, barua hiyo mpaka sasa hivi na mimi haijanifikia. Ukienda kwenye rekodi zote zilizoko pale makao makuu hakuna sehemu ambayo mimi nimesaini. Kama mtakumbuka, hiyo document ilitoka tarehe 4 ya mwezi wa 10, siku moja kabla mimi sijatangaza kwamba nitagombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Ninaamini wabaya wangu na wale wote wanaofikiri kwamba mimi stahili kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio ambao waliamua kuvujisha kwa makusudi ili waweze kunichafua. Lakini ukienda kwenye records za makao makuu hauwezi kukuta jina langu kwamba hiyo document mimi tayari nimeipokea. Na wakati document hiyo inavuja, mimi nilikuwa Ndanda, wala sikuwa Dar es Salaam wala sikuwa kwingine popote. Kwa hiyo hiyo ndio ufafanuzi wa jambo hili.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like Breez Online TV.